Namna sasa tuangazie ziara ya Rais William Ruto kule Pwani. Leo ni siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto katika maeneo ya Pwani ambapo rais anatazamiwa kuzuru pembe mbalimbali za Pwani katika kipindi cha siku 5 za ziara yake. Japo afisi ya rais imeweka bayana kwamba ajenda kuu ya rais ni maendeleo, wadadisi wa kisiasa wanahoji kwamba ziara yake ni pia ina nyuzi za siasa. Lois Ongoi na taarifa hiyo.
Rais William Ruto alichukua nafasi kumkaribisha mgeni wake Mfalme Charles wa tatu katika kaunti ya Mombasa kabla ya kuanza rasmi ziara yake Pwani. Katika kaunti ya Kwale, rais alifika na mazuri kwa wavuvi na wafanyabiashara wa samaki.
Kujenga fish landing site, mahali hao wavuvi wakileta samaki watapeleka pale, kutakuwa na processing, kutakuwa na barafu, kutakuwa na cold room ili samaki zao zisiharibike kwa kuoza kwa sababu hawana vifaa.
Mwenyeji wake wa Kwale, Gavana Fatma Achari, alidokeza kwamba ahadi hiyo ya Rais William Ruto itakuwa imeirahisishia hesabu kaunti yake na kuongeza viwango vya ajira.
Sisi kama county government tumetengeneza landing site lakini bado hatuja equip, na leo vile baba umefika, mimi nina imani sitakuwa na stress sana ya kubudget kwa sababu Mheshimiwa Rais umefika, utaweza kutusaidia na kuequip ile landing site ambayo iko ndani ya Mkwiro.
Huku takwimu zikionyesha kwamba baadhi ya kaunti za Pwani zinavuta mkia katika idadi ya watoto shuleni na haswa watoto wasichana, Rais amewarai wanapwani kutilia maanani elimu.
Kwa hivyo kila mzazi, na mmejua tumetangaza ni hatia kwa mzazi kutopeleka mtoto wake shuleni. Tunataka kila mtoto aende shuleni kwa sababu tunaweka pesa nyingi.
Katika kaunti ya Mombasa, Rais William Ruto alizindua rasmi mradi wa serikali wa kujenga majumba yenye bei nafuu ya Buxton, huku akitangaza kwamba awamu ya pili ya mradi huo itaanza hivi karibuni. Aidha, rais ametangaza kwamba wiki kesho bunge la kitaifa litabatilisha sheria ya matumizi ya fedha za CDF ili kuimarisha ajira ya kidijitali miongoni mwa vijana.
Watabadilisha sheria ndio iwezekane pesa ya CDF tuweze kutumia kujenga ICT hub katika kila ward ya taifa letu la Kenya.
Liz Wangoi, NTV.